Bwana Bonge,
Ehe, niambie Mr. Tika.
naona mambo sio mabaya mwanangu. Unazidi kunawili mwanangu. Umekuwa huyu yani mwanangu unanenepa tu.
Hamna bwana, mbona niko vile vile tangu ulivyoniacha ndo jinsi nilivyo bwana. Sema hapa kwetu kuna mambo yamebadilika ndugu yangu.
Mambo yamebadilika?
Ukupewa taarifa kumbe?
Hapana.
Sasa huwezi amini.
Ehe.
Kuna mjeshi Kikoti amekuja kuhamia hapa muda sio mrefu sana. Sasa sijui ana mwezi mmoja tu.
Kafanyaje? Na mambo yamebadilika badilika vipi kwa mfano? Ah, Bwana Bonge. Umemwona nani Nongo?
Ehe, afadhali Nongo aje, maana niwaeleze kinachoendelea kwenye hii nyumba.
Bwana Nongo, karibu ndugu yangu bwana.
Ah, vipi? Ah, asante sana bwana.
Ah, karibu sana.
Asante. Ah, vipi bwana?
Ah, safi ndugu yangu.
Wewe umerudi lini mwenzangu?
Ah, bwana mimi nina kama siku tatu yani.
Siku tatu.
Eh.
Vipi bwana Tika? Kama nyumba kaacha vile visanga vya kwamba maboga?
Ndugu yangu, mimi nina siku tatu tu hapa, nitajuaje kama visanga vimeisha? Sasa wewe Nongo, mimi nina siku tatu ndugu yangu. Unaniuliza habari ya mwenye nyumba, sijui kaacha visanga vyake. Mimi nitajuaje? Tumuulize alikuwepo hapa mwenyeji wetu. Eh?
Sikilizeni niwaambie, hiyo 9, 10 sasa kinachoendelea hapa. Ah, mtafurahi zaidi.
Nini tena? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea na wewe Bonge?
Mwenye nyumba.
Fanyaje?
Hajataka uzembe safari hii.
Kafanyaje?
Kuna siku mimi nilizinguana na mjeshi Kikoti.
Mjeshi Kikoti huyu huyu?
Huyo huyo si nikajua nitamweza. Kilichotokea, si akaniingilia ndani mwanangu akaanza kunikanda makofi.
Ah. Tika we.
Nisikilize kwanza nikwambie.
Eh.
Huyu kinachomponza hii minyama yake, anajikuta kwamba yeye ana mbavu mnene, anajua kwamba anaweza akampiga mtu wote hapa. Acha apigwe.
Alafu unajua nikwambie kitu Tika? Kila siku namwambia Bigi, hizi nyama tu hizi hata kwenye sambusa zipo.
Ndio kinachomdanganya hicho. Unafikiri nini sasa?
Haya umeona?
Ila hayo yote hata na mimi saizi na furaha ndio mnaona mzoni nimelizika. Baba mwenye nyumba hajataka uzembe.
Eti ana furaha ya kupigwa. Baba mwenye nyumba na mambo ya kupigwa wapi na wapi sasa?
Sio kupigwa, sio kupigwa ndugu yangu.
Kuna kitu gani kumbe kingine? Mbona zunguka zunguka? Tuweke wazi na si kama kucheka tucheke. Shida iko wapi sasa?
Eh.
Mjeshi saizi anajikuta mara kaamkia nje porini, mara kaamkia mtoni.
Mama. We bonge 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 bonge. Hapa si haya bonge bwana.
Ule utemi wake ule wote ule.
Mtani. Eh.
Saizi unaanza kumuisha. Baba mwenye nyumba hajataka uzembe naye kaamua mfanyie vitu.
Lile lungu kaeka wapi sasa? Yule si mjeshi?
Wewe kwenye kulaza nje kuna lungu wewe.
Ah, lakini Bigi, hivi upo serious kweli au masiala?
We sikia, serious ninachokiongea. Hivi mtaani huko ndo habari ambazo zimetapakaa. Jamaa majuzi ile kalazwa polini. Hapa jana
Subiri. Sio tunaongea sana, labda pengine mwenyewe anatusikia huko.
bado hajarudi. Bado hajarudi. Bado hajarudi. Yaani nyie akirudi hapa.
Kwanza subiri, subiri. Huko kulazwa huko babu mwenye nyumba kaenda kambeba kampeleka mtoni akiwa kasinzia au kambeba kafanyaje? Kwanza tufafanue. Kalazwa lazwa vipi huko polini yani?
Sikia wewe, kama unaweza kushoto wenzio wanaweza kulia. Yule jamaa utemi wake alikuwa analeta ndani. Ndio sikatai alikuwa anatusaidia mwanzo kumpa biti baba mwenye nyumba asiombeombe mboga, asiombeombe mchele. Lakini sasa too much alizidi, jamaa naye alitaka kuitawala hii nyumba. Alichomfanyia baba mwenye nyumba, unajua leo unalala ndani, unajikuta asubuhi umeamkia polini. Sasa
Toba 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 toba. Ndio kilichomkuta mjeshi Kikoti.
sio kubebwa.
Ah,
Yaani mimi kwanza nikimwona baba mwenye nyumba naenda hivi.
We.
Yaani furaha mlizokuwa nazo nyie, mimi mara 30 yake.
Bwana.
Ah, we bonge, usiniambie hivyo we bana.
Kwa alichonifanyia yule jamaa.
Eh.
Ndio Oe.
Huyo hapo.
Yule pale. Yule pale.
Ah, jamaa nawatania bwana.
Yule mwamba ana dogo ujue. Anapenda sifa yule.
Wewe akija tunamwitia baba mwenye nyumba.
Wewe sikiliza nikwambie.
Baba mwenye nyumba si upo?
Na baba mwenye nyumba sasa si anamchezesha ile kanyampasira, sijui anaita kanyampasira ile.
Ila sikilizeni niwaambie.
Ile michezo ile.
Baba usije ukanijambia sasa.
Ah, na bwana mboga sasa nataka tuzalilishane sasa.
Tunazalilishana vipi sasa wewe yangu?
Ila je, baba mwenye nyumba anifurahisha, kaukonga moyo wangu baba mwenye nyumba. Hafai.
Ila nikwambie kitu bonge. Tunakuelekea sasa. Hapa ndani heshima inakuwepo.
Heshima itokepo, lakini Alivyodhibitiwa yule jamaa, ina baada baba mwenye nyumba hizi tabia asizirudie. Na maana kama sipozirudia, kweli heshima inakuwa kwenye nyumba, na mimi nilikuwa na wazo la kutaka kuhama.
Ila
Kodi yangu ikiisha, mimi sitohama.
sikilizeni niwaambie. Baba mwenye nyumba atakuwa ni mchawi kama ndio hivyo. Mara kwanza kalazwa kwenye mto. Mara pili sijui polini. Mara tatu mwanangu utachukuliwa wewe unaenda kutolewa msukule.
Oya Mr. Tika, Mr. Tika. Oya no. Tuacheni hizi story. Jamaa yule na kigodoro aisee, angalieni sasa mlichokuwa mnanikatalia, angalieni sasa kile kinachoendelea.
Ndio.
Angalieni sasa, mnaamini eh? Sasa kausheni, kausheni.
Hapo sasa kwe.
Kausheni kimya.
Bana, mimi natamani nicheke kidogo hapo.
Ukicheka hapo ndo, yaani ukicheka hapo sasa, ukicheka utatuponza tu.
Hivi unajichukulia nani? Unajichukulia nani? Au kisa ndio mwenye nyumba, uongo? Kwa hiyo mazoezi ya jeshini umehamishia sasa hivi nyumbani kwako unanipeleka polini. Si ndo maana yake au? Yaani unajiona wewe mwamba, si ndio? Mimi ndo mjeshi Kikoti. Yaani hizi habari zako zote unazozifanya za kunilaza karibu na mto, unanilaza polini, narudia kukwambia, endelea kufanya hii michezo. Lakini ujue unacheza na serikali. Sawa? Unacheza na serikali. Jishike ndevu tu hivyo hivyo. Wewe unajifanya unaweza sana. Mimi mwenyewe nimeaga, ila huu mchezo unaochezesha, amini utakipata unachokipata. Yaani wewe unandaza mimi mtoni wewe?
Kijana, hebu kwanza shusha munkari. Shida nini kwani?
Ah, kwa hiyo umesahau.
Hebu niambie.
Yaani maana yake umesahau, si ndio maana yake?
Shida nini mimi siuelewi?
Umesahau ulichokifanya.
Kipi nilichokifanya kijana?
Kwa hiyo matendo unayofanya unafurahia, si ndio maana yake?
Yepi mimi niliyoyafanya? Mimi mzee Koba mimi nimefanya nini?
Sikiliza, sikiliza. Narudia tena kuambia mzee Koba.
Wewe mjeshi Kikoti, ndani humo umepata wala, mimi nimekuwa mpole, shida iko wapi?
Mzee, narudia kukwambia. Yaani narudia mzee Koba, narudia kukwambia. Mimi ndio mjeshi Kikoti, sawa? Alafu sisi hatuamini mambo ya uchawi, ila huo uchawi wako unautengeneza, sisi tulishauona kitambo. Endelea kunilaza unavyotaka, unandaza popote unapotaka, ndaze. Umeshindwa kunipeleka sehemu nzuri.
Kijana tusikilizane. Hebu kwanza ingia ndani. Mbona sio umetoka sio safari, si wapi na mzigo wako?
Ah, leo ulijui.
Ingia kwanza ndani.
Leo ulijui hili uongo.
Ingia kwanza ndani, pumzika, kunywa hata maji. Unaonekana upotoka umetoka mbali sana afu umechoka kijana.
Unaonekana kama una hekima, kumbe ushenzi tu mmoja, si ndio? Ah, unacheka, si ndio? Wewe mbona unanichukulia chukuaje wewe? Mbona unanichukulia kama unanimudu?
Endelea kijana, endelea.
Eh?
Wakati wako we ni mjeshi Kikoti.
Au sio?
Endelea kijana.
Unacheka. Dharau. Si ndio? Hiyo mizimu yako inayokuchekesha hiyo mizimu yako hiyo. Narudia kukwambia hiyo mizimu unayoitumia hiyo sio wenyewe tuliaga ujue.
Mizimu iko wapi? Iko wapi mizimu kijana? Mimi hapa nipo na mizimu.
Unajifanya unachonga chonga vindevu vya zamani hapo unajichongea chongea tu.
Nimeshika fimbo. Hii ni staili yangu mimi tu ya kunyoaji wa ndevu, sio chengine.
Sasa mimi narudia kukwambia leo, narudia kukwambia hivi, narudia kukwambia mwenye nyumba, narudia kukwambia hivi. Mwenye nyumba narudia kukwambia. Leo kanilaze tena nje. Leo kanilaze nje. Afu kesho mimi nikichelewa zamu. Kesho nikichelewa zamu utanielewa.
Sasa baba, hebu tusikilizane kwanza baba. Haya yote yanatoka wapi? Nimekulaza nje mimi ndio nimekubeba kupeleka kule huko na kusema wewe
Kwa hiyo mimi kule nalazoga na wakina nani? Tofauti na wewe.
sijui.
Hivi unanichukuliaje mzee? Wewe unanichukuliaje? Hapo umefika sehemu sasa hivi naona dharau zimezidi, si ndio?
Kijana,
Dharau imezidi.
naona ulipofikia umefikia mbali. Yaani mpaka unafikia hatua ya kunikunja mimi mwenye nyumba nyumbani kwangu na uzee wote huu kijana kama wewe unanikunja.
Mimi mjeshi Kikoti.
Mjeshi Kikoti eh?
Mimi hapo.
Wewe mjeshi Kikoti eh? Mimi mzee Koba nyumbani kwetu Sumbawanga. Na kuahidi kijana, na kuahidi kwa ulichokiona kama hujalizika nacho, wewe unatamba mchana, mimi natamba usiku. Endelea kijana. Endelea. Nasema hivi, endelea. Wewe unatamba mchana, mimi natamba usiku. Nyumbani kwangu mzee mimi na mzee wote unanikunja. Unanikunja. Kweli? Ongea kijana, ongea sana. Safi sana, endelea.
Yaani huyu mzee Koba huyu. Ah. Yaani nimeajiriwa jeshini, lakini magumu nayoyapitia jeshini, nyumbani nao vile vile. Yaani anaenda nje kama anavyoenda zamu tu kazini. Ila poa.